Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni katika msururu wetu huu wa kuhusiana na historia ya mpira katika mji wa Mombasa, na kama tunavyokariri na kusisitiza ya kwamba jambo hili ni muhimu sana kwetu sisi, na wajitokeze wenye kujitokeza, wenye historia wasibaki nyuma, kwa sababu kuchangia kwao ni muhimu kwetu sote, kwetu sisi tulioshuhudia yaliyopita na kwa vizazi vyetu ambavyo watakuja kuyasoma haya tunayoyajadili hapa. Haya ni mambo muhimu sana na yanaangazia ile daraja tuliyokuwa nayo wakati wa kuchangia kwetu katika mpira wa Mombasa ama Afrika ya Mashariki na Kati yote. Kwa hivyo leo tungependa sana kunufaika kutokana na kumbukumbu za aliyekuwa kocha wa timu ya Kenya, Muhammad Kheri. Muhammad Kheri alikochi timu ya Kenya kwa miaka kadhaa na akafuzu katika daraja nyingine mbalimbali. Muhammad Kheri amechangia sana na sana tena, kuanzia katika timu ya Combine ya Mombasa wakiwa bado ni vijana wakati huo, akachukua timu akaenda nayo mpaka Ujerumani, akawatrain vya kutosha, na aliporudi nao akaonyesha ule ubingwa wake wa coaching, ambapo wengi wa vijana hao walimalizikia kwenye timu ya taifa ya Kenya. Kwa hivyo ni mengi alionayo kocha wetu Muhammad Kheri, na hususan sasa hivi kwanza tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kutubariki na kutuwekea kocha wetu Muhammad Kheri mpaka muda huu, kwa sababu tayari umri wake nao pia umechangia, amekuwa ni katika wazee wa kazi. Kwa hivyo Coach Muhammad Kheri, tukukaribisha kwa roho kunjufu kabisa na furaha kubwa, kwa sababu tumekupata wewe mwenyewe utuhadithie yale uliyoyapitia katika ubingwa wako wa ukufunzi wa coaching. Na ni mengi kama ninavyosema, isipokuwa zaidi Coach Muhammad Kheri yeye mwenyewe atatubainishia yale aliyoyapitia na atupe faraja za mafanikio ya siku za usoni, kwa sababu bado tutatafuta masuluhisho ya matatizo tulionayo. Coach Muhammad Kheri, tafadhali karibu utuangazie mambo kwa ujumla. Shukran.
Assalamu alaikum. Hamjambo, natumai nyote. Kwa majina naitwa Mohamed Kheri, Coach Mohamed Kheri. Nimekuwa kochi wa Harambee Stars mara nyingi, nimekuwa kochi wa Under 17 national team ya Kenya, nimekuwa kochi wa Under 20 ya Kenya, Under 23 mpaka national senior team. Kwa kweli nimeweza kukochi timu nyingi. Timu ambazo nimekochi ni United Sparky Heroes, yaitwaje Faisal Football Club, Wanderers Football Club, Breweries, Gor Mahia, Kilifi Cashew Nut, Bandari na timu nyingi kadha. Kwa jumla, mchezo wa mpira ni passion. Nimekuwa tangu udogoni nikiupenda na nikaweza kuucheza, lakini ilikuwa ule wakati wa uhuru waingia. Sasa kila timu ikaambiwa ipeleke wachezaji wawili kufundishwa coaching. Coaching mwenyewe alikuwa anafundisha hiyo alikuwa ni Mwingereza anaitwa Jack Gibbons. Kwa hivyo tukaenda kwa mafunzo, bahati nzuri nikawa kochi namba 1. Kwa hivyo nikapewa timu ya Coast Combine. Alikuwa kochi wa Coast Combine alikuwa ni coach Lucas Remedias.
Wajua wakati ule watu walikuwa wanakimbia wageni. Basi nikapawa hiyo timu kwa Kenyatta Cup. Ilikuwa kubwa kwangu, lakini ikawa hakuna budi kuichukua, nikaichukua. Na tulipokwenda tulichukua kikombe cha Kenyatta Cup ambacho huwa chachezwa Kenya nzima. Kwa hivyo tuliweza kukichukua mara tatu mfululizo, na kutoka hapo ndio nikaona ya kwamba iko talent na nikapambana nayo. Kwa hivyo coaching is in the blood. Alafu ndio tukaweza kusomea kama B license Ethiopia, A license Germany, Elite coaches course Cairo. Ya, kwa hivyo niko sawa. Nimechukua wadhifa kutoka hiyo under 17 national team, nilikuwa na Youth Olympic Coast, alafu nikapewa under 17 national team tukiwa na Jack Gibbon, tukiwa na Bernard Zigol kama msaidizi wake. Tukasafiri sana nao mpaka Jerumani, hata tuliweza kufunga German champions wa age group hiyo. Kurudi nikachukua timu ya Kinatco, ilikuwa timu moja hiyo Mombasa hapa ni kali sana, ilikuwa na ma international karibu 8 na ilikuwa na ma international wa age group zote. Kwa hivyo baada ya hapo Kinatco kufungwa, kachukuliwa na Kenya Cargo. Kenya Cargo nayo timu yao tukaipandisha mpaka Premier League. Alafu tena tukauzwa kwa Kenya Ports Authority. Kenya Ports Authority ikawa tunaendelea nayo huku Kenya Ports Authority, huku Harambee Star, huku mara unapewa timu ya Gor Mahia wakati Jack Johnson alipoondoka kwenda nayo kwa Club Championship, ambapo tuliweza kufika mbali, lakini alafu tukatolewa. Maanake tuliweza kuwafunga Liberia kwao mbele ya Sergeant Doe, tukaweza kufunga, tukaja tukatolewa na Sudan. Hapa tuliwafunga moja na kule wakatufunga moja. Kwa jumla huko niko na uzoefu wa kufundisha na mpaka sasa na kuwa advisor kuwaeleza hawa makochi wadogo na kuweza kuwafundisha. Asante.
Shukran sana Coach Mohamed Kheri kwa utangulizi wako huu ambao kwa hakika ni mzito sana kwa mtu kutaka akae au tafakari, kwa sababu ni safari, ilikuwa safari yenye mambo mengi ndani yake, kwa sababu sio mchezo kuchukua majukumu kama hayo na ukafanya performance nzuri nzuri. Huku nyuma huku wakati uliporudi kutoka katika mafunzo pengine ni Ujerumani ama ni wapi, ukafungua ile Kenatco. Kabla ya Kenatco palikuwa na Transocean. Sijui Transocean pia uliwahi kucoach Transocean, lakini kulikuwa na very calculated football ilikuwa ikichezwa wakati ule ukija, kwa sababu sifa yako ikainuka sana wakati ule, tulishuhudia sisi wengine. Hebu nipe picha ya mpira ulivyokuwa wakati huo wa Mombasa kabla hujenda kufanya coaching. Utasemaje kuhusu mpira ulikuwa uko katika standard gani? Ukiwakumbuka wachezaji ambao waliokuwa pengine na umri mkubwa, wale kina Kadir Fara na wengineo, tafadhali bwana.
Kulinganisha na zamani, mpira ulikuwa uko pwani. Manake zamani ilikuwa national team ya Kenya bila wachezaji kama 8 au 9 wa Mombasa Haijakuwa timu ya taifa. Tulikuwa na wachezaji wa vipawa kama Alikaju marehemu, kina Doran, kina Alisungura ambao marehemu wote, wengi Mungu aweke pema peponi, kina Robert, kina Badiali, kina Kadir Fara hapa mwisho mwisho, wengi ushaona bwana, wote walikuwa wakiingia kwa national team na wanakuwa first 11. Tabu imekuja wakati malumbano yalipoanza, gurupu hii na gurupu hii, wote wapigania mpira, na hapo ndio mpira ulishuka chini, lakini hakujaharibika jambo. Nafikiri imeendelea for almost 30 years sasa, if I'm not wrong. Hiyo imeumiza wachezaji. Wachezaji ilikuwa kuna ligi zetu hapa MDFA, CPFA, mshaona man, Mombasa District Football Association, Coast Province Football Association. Mashindano yalikuwa makubwa, watu wakija kuangalia wachezaji wao. Unajua timu za mtaa ndio zinaleta mashabiki, na ule mtaa ndio wachezaji wanaenda mazoezini kwa ghera ili wasiweze kushindwa, na mafans inakuwa vibrant kabisa, watu wana ushabiki mkubwa sana. Lakini baada ya hii malumbano ambayo yanaendelea, na nafikiri mpaka sasa yaendelea chini chini, mshaona bwana, imefikia wakati hata uongozi wa Mombasa tunaukosa na timu ni zetu. Kwa hivyo na tumetupa pia, tumetupa ule mwenendo wetu tulikuwa tukifanya, watoto wakicheza ndiki ndikiki, wakishindana chini, kuchora, kupepeta, mia mguu wa kulia, mia mguu wa kushoto, mia kwa kichwa. Hizo techniques ambazo tulikuwa tunazipata automatic. Hata wakienda bichi wanachukua mpira, wanacheza mpira huko, sawa. Lakini sasa hizi zote tumezikosa, na kwa sababu uongozi hauko vizuri, watoto sasa ndio wanachukulia hobi nyingine. Ndio sasa tunapata wengi wako kwenye mguka na wengine pia unyang'anyi. Kwa hivyo tumeuua mpira wenyewe, lakini hatujachelewa. Ni kushikana pamoja, tukachagua viongozi ambao wataufanya mpira uwe bora, sio bora mpira. Kwa hivyo tunahitaji kukaa pamoja na kuweza kupanga ligi zetu kutoka chini, na tusikubali pia hati tournament watu miaka 25 30 wanacheza, mshindi atapata 100,000, mshindi sijui akishapata 100,000 ndio itakuwa nini? Hakuna selection panel hapo ambayo kuchuja wale wachezaji wazuri, wale wazuri tukaweza kuwaingiza kwenye camp zetu, tukaweza kuwanyosha zaidi techniques, sawa, tactics, waweze kuelewa. Na pia kuna umuhimu tushikane pamoja, tutrain makochi wengi, sababu ile tunaona kwa TV inaanza kuanzia miaka 8 mpaka 10, 10 mpaka 12, 12 mpaka 14, 14 mpaka miaka 17. Sasa wakifikia hapo wachezaji huo ni wazuri, na pia competition zikifanywa zile za mitaa ili tuweze kupata kuchagua talent, hapo sasa tutairegesha pwani yetu pale mahali ilipo, sawa. Lakini sasa Harambee Stars tuna wachezaji mmoja, Abdalla Shona. Kwa hivyo kutoka 9 mpaka mmoja, jamani, na bado tumo tu, na bado twalumbana tu. Tuwaache kulumbana, tuweze kujenga watoto wetu ili wasiingie kwenye hobi mbaya za uhalifu. Pwani ilikuwa yasifika hata mpaka leo national team bila wachezaji viungo wa pwani inakuwa ni ngumu. Tulikuwa na kina marehemu Abbas Magongo, shaona bwana, na wengine. Kwa hivyo ni sisi kushikana na watoto wetu, ni technically they are good. Tuko na tumeacha zile asili zetu tulikuwa tukifanya, na Tuone kwamba tumesukuma timu zetu kwa Premier League na tournament zetu, na tuingie kwa ligi, tusukume mpaka Premier League, watu watarudi tena kiwanjani. Lakini hati kama si hivyo inazidi kushuka, na tunataka ya kwamba tuweze kuijenga wakati hapa tupo, tuweze kusaidia, tuone kwamba kila kitu kimekuwa sawa. Marifiri pia walikuwa wanatoka pwani, kina Said Ali, kina marehemu Maulidi, wote hao walikuwa wanatoka pwani. Sasa nini, kina Baghazali, wote wanatoka pwani. Sasa marifiri haieleweki sawa, lakini wanajaribu. Hatujaona hati mmoja ameenda hati AFCON au hii Eastern Central kutoka Mombasa. Hii mipango yote inaweza kufanywa, shaona, kutoka tender age, wakifikia umri unaofaa FIFA, baada ya hapo tutakuwa tuko mbele. Kuna umuhimu wa kusomesha marifiri wetu, tuna umuhimu wa kusomesha watu wachezaji wetu, makochi wetu, ili mpira uweze kuendelea mbele. Lakini huwezi kufananisha zamani hati na sasa, ni kama mbingu na ardhi. Mshaona bwana, na wachezaji wapo, lakini wakishacheza tournament wakipaa ile pesa wakigawanya, kwisha hakuna anayofuatisha. Asante.